Nilikuwa napita njia, nikaomba nafasi, nikazungumza kama hivi. Pana bwana mmoja pale tajiri akaniambia, bwana, tutakuomba ukae hapa kiasi cha miezi mitatu hivi. Nikakaa pale kwa muda miezi mitatu, nikafanya fanya dawa, lakini alfajiri na baada ya magharibi, alfajiri baada ya magharibi. Nje kama hivi, pana bwana mmoja na kijiduka anauza spare za baskeli, za pikipiki, pana mafundi pikipiki. Sasa siku ile nafika asubuhi pale umeme hakuna, mwadhini hakuadhiniwa kwa sauti, darasa hapakuweko. Adhuhuri, alasiri, magharibi. Tutoka pale msikiti magharibi, tufika pale pole bwana pale aniambia, ustadhi, vipi leo bwana darasa hatukusikia tokea asubuhi. Umeme. Kwani ni shilingi ngapi? Luku ya shilingi ngapi? Kama si bwana njoo mwatia luku shilingi ngapi? Asema tutatia luku shilingi 200, siku nyingine 2000, siku nyingine 5000, siku nyingine 10,000. Yule bwana akafuta draw akatoa 40,000 akampa yule kijana, basi tukatie luku 40,000 ili darasa tusilikose, darasa muhimu. Sasa nakwenda yule bwana asikitika sana, bwana namba nini? Nasema ni Mkristo yule bwana, si mmenielewa eh? Leo katie tebweme Mkristo, darasa zinazotolewa pale zinampa fikra. Waislamu waswali pale, lakini ha fikra kukiwa na umeme, ukisema umeme potelea mbali, lakini Mkristo aona darasa hizi pale mwalimu sasa katia umeme 40,000. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa awha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajar wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat wasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharab mukhtalifan alwanuhu fihi shifaa'u linnas wa la'allahum yatafakkarun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafasi hii kwamba mara tu baada ya salati al-maghrib kutakuwa na muhadhara, na tumeswali magharibi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaingia katika muhadhara wetu. Allah atuwezeshe mpaka kumaliza kwa muhadhara wetu inshallah. Muhadhara huu wenye anwani ya quwwatul fikri, quwwatu alfikri, yani nguvu ya kufikiri. Kwa maana Mwanadamu ni kiumbe kaumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza ubora wa mwanadamu kushinda viumbe wote katika dunia. Akasema, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Mwanadamu tukamfanya bora katika tuliowaumba kushinda viumbe wengine wote, bora mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ana thamani katika dunia. Sasa ndio anasema Daktari Ibrahim, aina takmunu qimatul insan, wapi imejificha thamani ya mwanadamu? Aina takmunu qimatul insan, wapi imejificha thamani ya mwanadamu? Mwanadamu ana thamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ana ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kushinda viumbe wote katika dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake amevijalia viumbe vyote katika dunia vinamwabudu vyote. Hakuna kiumbe katika dunia hii akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinamsabihi Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi. Kwa hiyo utaona kwamba hakuna ambacho hakimsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe, hakuna. An-najm wash-shajaru yasjudan, miti midogo midogo, majani madogo madogo haya yanayotambaa chini na miti mikubwa, vyote vinamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu akatamka kwa wazi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini mwanadamu ila kwa hekima kubwa niabudu. Sasa utaona kwamba majini na wanadamu wamwabudu Allah, ndicho walichoumbiwa, lakini wanyama wote wanamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadudu wote, viumbe vyote vinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ibada. Lakini Allah akatangaza kwa mwanadamu na jini kwamba amewaumba ili kwa hikma umwabudu. Je, kuabudu kwa wadudu, kuabudu kwa wanyama, kuabudu kwa miti, nini mwisho wake? Mwisho wake ni yule ng'ombe akichinjwa, ibada imekwisha, malipo ya ibada yake hakuna kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba labda atakwenda alipwa pepo au moto. Kadhalika na miti hii yote inamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukishakatwa mti, ukichomwa, basi umekwisha, hautarudishwa kuja kulipwa pepo au moto. Lakini mwanadamu ndio ameumbwa kumwabudu Mwenyezi Mungu katika misingi kadhaa, katika utaratibu kadhaa, na utaratibu huu akiufuata malipo yake ni kitu kadhaa, utaratibu huu akiuacha malipo yake ni kitu kadhaa. Hii ni ubora wa mwanadamu, ni thamani ya mwanadamu. Yaani ng'ombe akitaka kumwingilia ng'ombe mwenzake mwanamke, haambiwi atoe mahari wala haambiwi kazini. Lakini wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na kiumbe mwingine asiyekuwa mwanadamu na jini, akitaka kufanya lolote lile haambiwi kafanya kosa. Lakini mwanadamu kapangiwa namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba aabudu, aandikiwe vile alivyovifanya, alafu aje alipwe. Kwa hiyo basi akitaka kuoa toa mahari, akioa, akifanya tendo la ndoa bila ya ndoa, sasa ni zinaa, ataadhibiwa.
Ndio maana kwamba mwanadamu na jini wamwabudu Allah, alafu waje walipwe. Sasa basi, hii ni thamani ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa Daktari Ibrahim anauliza swali, kwa maana kwamba wanadamu sasa wako hivyo, wanadamu wameenea, wamezama katika uchafu wa kila aina. Kwa hiyo mwanadamu akiingia kila aina ya uchafu ni kwamba thamani yake imepotea. Sasa aina takmunu qimatul insan, wapi imejificha thamani ya mwanadamu? Akasema qimatul insan takmunu fi fikrihi, thamani ya mwanadamu imejificha kwenye fikra yake. Yani ili mwanadamu apate thamani yake, arudi kwenye thamani yake kama vile alivyotangaziwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima atumie fikra. Je, fikra ina nafasi gani kwa mwanadamu? Ina sehemu ya ibada. Tunatangaza kwamba ibada ismun jami likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Ibada ni jina lililokusanya tendo lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na analidhia. Kwa maana anachokiridhia anakitangaza kwamba kifanywe, asichoridhia anakitangaza kisifanywe. Fikra ni ibada. Sasa hapa ndio palipopotea thamani ya mwanadamu kuacha ibada ya fikra. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba atafakkuru saa khair, kufikiri kwa saa moja ni bora min ibadati sana, kuliko ibada mwaka mzima ambayo haina fikra. Kufikiri kwa saa moja, yani ukakaa saa moja ukafikiri, ni bora kuliko kufanya ibada ya miaka 100 ya mwaka mmoja ambayo haina fikra. Mfano, Baniani wanaabudu moto. Sasa Baniani na mkewe wakaabudu moto, wakazaa watoto, wakaabudu nao, wale wakafa, wale watoto mke na mume nao wakaendelea kuzaa kuabudu moto, wakazaa watoto, wale wakafa, watoto nao sasa wanaabudu moto. Kwa maana wajukuu wa yule baniani wa kwanza mume na mke wakaabudu moto, kwa sababu walikuta wanaabudu moto. Ni miaka mingi. Mmoja katika wale watoto akafikiri kwamba Mwenyezi Mungu tunaambiwa ana huruma. Sasa Mungu huyu tokea babu, bibi, baba, mama na sisi tunamwabudu, mbona haonyeshi ishara ya huruma? Siye Mungu wa haki. Akamfuata ndugu yake, unajua bwana, huyu siye Mungu wa haki. Kwa vipi? Bibi na babu walimwabudu huyu, baba na mama walimwabudu, sisi tuliabudu kwa muda mrefu, lakini mbona hana huruma? Kwa vipi? Hebu washa. Chukua kile akakiwasha, akakiweka, hebu tia mkono. Katia mkono, alhamdulillah. Mbona naona Mungu akiabudiwa ana rehma. Rehma ni huruma. Mungu akiabudiwa amtia mtu kwenye rehma. Sasa huyu toka siku hizo mpaka leo huyu si Mungu wa haki. Kwa hiyo wakaacha kuabudu moto kwa sababu ya nini? Fikra. Atafakuru saa khairun min ibadati sana. Kwa hiyo qimatul insan takmunu fi fikrihi, thamani ya mwanadamu imejificha kwenye fikra yake, na hii fikra ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anataka watu waifanye. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali, lau hii Qur'an tungeiteremsha juu ya majabali, La raaitahu khashi'an, ungaliyaona majabali yananyenyekea, mutasaddian, yanapasuka, min khashyati llah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, mifano hii tuwapigia watu ili wapate kufikiri kwamba kumbe mwanadamu anapigwa mifano mikali mizito ili aingie kwenye fikra. Pia Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa auha rabbuka ila an-nahl, amemwamrisha Mola wako nyuki, anittakhidhi min aljibali buyuta, jenga kwenye majabali majumba, kaa humo, wa min ashajari, na jenga katika miti, wa mimma ya'rishun, na kwenye mizinga kaa humo. Alafu wakuli min kulli thamarat, kila tunda wewe kula. Wasluki subula rabbiki, fuata njia ya Mola wako, dhulula, atakudhalilishia ufike kwenye hilo tunda ambalo unalihitajia. Yakhruju min butuniha sharab, kunatoka kwenye matumbo yao vinywaji, mukhtalifan alwanu, vyenye rangi mbalimbali. Fihi shifau linnas, kwenye kinywaji hicho kuna dawa kwa watu. Walaallahum yatafakkarun, hao watu wapate kufikiri. Kwa tunaona Mwenyezi Mungu anapotoa mifano alafu anakuambia ufikiri. Fikiri nini? Kwamba ni ibada kubwa sana kufikiri. Kwa kukosa kufikiri utafanya jambo la ovyo, utafanya jambo lisilo la misingi, jambo ambalo halina mwelekeo, kwa kukosa kufikiri. Allah anasema subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume, wa anzalna ilaika dhikra, tumeteremsha Muhammad kwako Qur'an, litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, ili uwawekee wazi watu kile kilichoteremshwa kwao, walaallahum yatafakkarun, ili wapate kufikiri. Kwa hiyo sasa hii la fikra lilimfanya Mtume Muhammad sallallahu baada ya kuikaribia miaka 40 akajitenga na jamaa zake, akaenda kaa kwenye pango usiku mchana kufikiri kwamba hii mbingu haina mwenyewe. Je, kama ina mwenyewe, yeye mwenyewe anataka nini? Hii ardhi haina mwenyewe, imekuja tu wenyewe, na kama ina mwenyewe, huyo mwenyewe anataka nini? Hawa wanadamu hawa wamekuja tu wenyewe hao. Je, kama huyo mwenyewe amewaleta anataka nini? Na hivi wanavyofanya hawa, huyo mwenyewe aridhika navyo? Hii ni fikra ilimchukua Mtume Muhammad salama peke yake, amekaa kwenye pango tokea anakwenda siku 7, mwezi na zaidi anakaa, lakini kufikiri. Baada ya fikra ndefu ndio akaja akaambiwa sasa, hapana, hii mbingu imeumbwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ataka hiki, ataka hiki, ataka hiki, ataka hiki. Huyu mwanadamu kaumbwa ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa akaja
Na Allah subhanahu wa ta'ala
kila akizungumza kwenye Qur'an anaielekeza fikra mwanadamu kwenda katika sehemu fulani. Ndio anasema innal fikra huwa almiqyas alladhi yumayyizu fihi alinsan albadail. Fikra ndiyo kipimo ambacho mwanadamu anapambanua badala ya hiki kuna nini. Lazima kwenye fikra. Inna alfikra huwa almiqyas alladhi yumayyizu fihi alinsan albadail. Fikra ndiyo kipimo ambacho mwanadamu anapambanua badala. Badala ya hiki ni hiki, badala ya hiki ni hiki. Lakini kujua badala ya hiki ni hiki haiji mpaka ipatikane fikra.
Fikra, yani mwanadamu ili acheke mpaka afikiri kile cha kumchekesha. Mwanadamu ili alie mpaka afikiri cha kumliza. Mwanadamu ili ale mpaka afikiri kile chakula. Chochote kile mwanadamu atakachofanya lazima kupatikane fikra. Fikra ikikosekana utafanya kitu ambacho si sahihi. Kwa nini? Ni kwamba umejitoa kwenye thamani yako mwanadamu, utafanya mambo sio. Wayakhtar ma yarahu ahsan lisaadati. Fikra itamfanya mwanadamu achague ambacho ni kizuri mno kwa ajili ya akhira yake. Mwanadamu akishafikiri atajua badala ya hiki ni hiki, alafu atachagua kile ambacho anakiona ni kizuri mno kwa ajili ya akhira yake. Kwa nini kaelekeza akhira yake? Kwamba ndiko tunakokwenda. Hatuwezi tukafika salama katika akhira mpaka tutumie fikra. Ma yufakiru bihi al-insan, kile ambacho mwanadamu anakifikiri, yusbihu, kitamfikisha mahali pazuri. Kuna bwana mmoja siku ananiambia, sio mchezo bwana, yani hakufikiri fulani bwana, sio mchezo bwana, ana elimu kweli kweli bwana, fulani ana elimu Kwani fiili ni ngapi? Fiili ni ngapi? Ni tatu. Yeye ana ngapi? Ili awe na elimu kubwa zaidi. Fiili ni tatu, fiili madhi, fiili amri, fiili mudhari, ni tatu. Sasa huyu atakuwa na elimu kubwa sana, atakuwa na fiili ngapi? Mpaka awe na elimu kubwa kweli kweli, kapita wapi? Akaniangalia, je, atakuwa na msahafu mwingine ambao una kulu Allahu tatu au kulu Allahu ni hii moja? Maana atakuwa na elimu kubwa sana, kulu Allahu atakuwa na ngapi? Atakuwa na moja. Je, atakuwa na innamal a'malu binniyati ngapi? Si moja. Sasa nini? Ndio utakuta vijana wengi walighurika na kauli hiyo bila kuangalia kwamba pamoja ndio na ndio sasa ana elimu kubwa kweli kweli, lakini kama elimu kubwa ni ana fiili ngapi? Ni tatu, hazizidi. Hazizidi. Mtu asome kufika wapi, ende mpaka wapi, lakini bado fiili ni tatu, fiili madhi, fiili mudhari, fiili amri, hakuna zaidi hapo. Wala hatakuja mtu ana elimu kubwa kapita hapo, hapana. Sasa ukifikiri, usipofikiri utatamka tu bila kufikiri kwamba ni kweli ati. Sasa ukikaa utafikiri kwamba nilikuwa nafanya muhadhara sehemu moja kwa kijijini kwetu, akaja shekhe mmoja ananiambia, shekhe, nyinyi mawahabi kila kitu mwataka aya na hadithi, kila kitu. Sasa nataka uniambie ni aya gani imesema hadithi fulani ni sahihi, siondoke hapo. Yani kakaa akaona hivyo hivyo bila kukaa kufikiri kwamba je, mfano nikiambiwa kwamba aya fulani imesema hivyo itakuwaje? Hakufikiri. Na kaja mbele za watu, nimeweka watu wengi sana, kwa natoa muhadhara kama hivi katika maswali. Nataka usitumie kauli za nini, nataka aya iliyosema hadithi hii ni sahihi. Ambe akakae pale, kenda kaa, anamwambia Mtume anasema laisa minal birri as-siyamu fi safar, si katika wema kufunga katika safari, si wema. Je, hadithi ni sahihi au ni dhaifu? Allah anasema man kana minkum maridan wa ala safari fa'idatun min ayamin ukhra, mtu akiwa ni msafiri au ni mgonjwa afungue ajalipe siku nyingine. Huoni aya imetuambia hadithi ni sahihi? Fikra yake alikuwa nayo haikwenda huko kwamba hapana, hadithi ni wahai na Qur'ani ni wahai, hakuna tanakudhi kati ya hadithi na aya. Hakufikiri, alafu akaenda kutoka wale akakaa, ndiye shekhe anayekubaliwa pale mjini, lakini akajikuta ameingia kwenye shimo kubwa kwa sababu ya kutofikiri. Tuko pamoja Islamu? Biwasitati alfikri, kwa katikati ya fikra, yastatiu linsanu an yuqiyima ikhtiyarata, anaweza mwanadamu akasimamisha khiari yake. Ile khiari ya mwanadamu haitapatikana mpaka afikiri. Lakini kama hautafikiri, basi hutoweza kusimamisha khiari yako, kwamba khiari yako imeelekea hapa ukashindwa. Si sehemu kidogo, mtanisamehe. Sote sisi ni ahli sunna wal jamaa, tunafuata aya na hadithi na ufahamu wa wema waliopita, au sivyo? Yawaje huyu hayuko kwenye manhaji, yawaje huyu hayuko kwenye manhaji, yawaje huyu hayuko hivi. Waislamu wamekimbiana kwa kukosa fikra. Waislamu wamekimbiana, Waislamu hawasalimiani hivi sasa, kisa mtu hayuko kwenye manhaji. Manhaji yapi? Manhaji nini? Manhaji si Kiarabu, tafsiri nini? Ni njia. Sasa mtu akiwa yuko kwenye njia yuko shonde, yaani umekaa kando kwenye njia hii, watu waenda zao sio wapi huko Tanga, wengine Dar es Salaam, umekaa kando kando ya njia hivi, basi usalimiwe kisa umekaa kando kando ya njia. Lakini watu kwa wasalimiana, watu wazungumzi pamoja nini? Huyu ni ahli sunna jamaa, anafuata aya na hadithi na ufahamu wa wema waliopita. Huyu ni ahli sunna jamaa, anafuata na hadithi na ufahamu wa wema waliopita. Kwa gomba nini? Ni kukosa fikra. Lakini kwa kati na kati, kwa kuingia kati fikra, mwanadamu anaweza akasimamisha ikhiari yake kwamba hapana, sahihi ni hapa, twende hivyo. Alfikru annahu min ahami al-ashya. Dr. Ibrahim anasema fikra ndio muhimu wa vitu. Vitu muhimu ni fikra. Jana shekhe hapa alisoma kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Kwa kisa cha Nabii Musa alayhi salam kila matukio, kila upande yaingia. Umuhimu wa kutafuta ilmu yaingia, umuhimu wa kufikiri. Nabii Musa alayhi salam aliondoka kwenda kutafuta ilmu, mwalimu akampata. Mwalimu amwambia Musa, twende lakini usiniulize. Musa hakufikiri, akaitikia tu haya. Wapanda kwenye dau, mwalimu atoboa jahazi. Musa amwambia, mbona? Basi nilikwambia. Yani hakufikiri Musa kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya pili, sasa akafikiri, kweli ati. Akamwambia bwana, nikikuuliza jingine hapana, kwa sababu kikwazo kilichoelekea ni kikubwa. Kumbe nitokea mwanzo alikuwa aone kwamba kikwazo hiki hapana. Kwa hiyo Musa akarudi njiani kwa kuitikia bila ya kufikiri. Lakini alipoambiwa tu bwana, lakini twende usiniulize, akasema haya. Angefikiri kuona, kwa nini simuulize na ndiye mwalimu bwana, niondolee kikwazo hiki. Lakini hakuuliza wala hakufikiri. Sasa kama alfikru annahu min ahammi al-ashya, fikra ndio muhimu wa vitu. Kitu kikubwa ndugu zangu Waislamu ni fikra. Ukishindwa kutumia fikra, basi utakwenda ovyo, utakwenda sivyo, utafanya jambo la muda mrefu baya bila kufikiri. Na vijana, nasema vijana wengi walighurika na kuitikia bila kufikiri, wengi sana. Inatia huruma, inatia huruma. Vijana wengi walighurika, wakenda kimkumbo mkumbo, tunasema kimkumbo mkumbo, hawakufikiri. Shia wanasema Jibril alayhi salam alipoambiwa huu utume upeleke kwa Ali, akaupeleka kwa Muhammad. Sababu ni kwamba ilikuwa wamefanana sana Muhammad na Ali. Kufanana kwao kukamfanya Jibrili akapeleka utume kwa Ali kwa sababu walikuwa wamefanana sana. Sasa watu waitikia, lakini kukosa kufikiri nini? Mtume Muhammad ana miaka 40, Ali ana miaka 6. Kufananaje? Watu wanafanana vipi watu? Watu wanafananaje? Mtu wa miaka 6 na miaka 40 wafanana vipi? Lakini watu waitikia kwamba ni kweli bwana, alikuwa utume alikuwa ni Ali. Sasa yawaje? Moja. Pili, Mtume Muhammad anapelekewa bishara ya utume, yuko kwenye pango, Ali alikuwa hayupo. Sasa ilikuwaje? Kwenye pango yuko Mtume Muhammad peke yake, Ali alikuwa hayupo, wanafananaje? Alafu haya aliyotatizika ni Jibril alayhi salam. Mungu atatizika naye miaka 20 apeleka wahi kwa Muhammad tu, miaka 20 katatizika Mungu naye. Watu sasa ni kutofikiri fikra. Lakini ukikaa chini ukifikiri, kweli bwana, haiwezekani. Alikuwa khalifa wa kwanza ni Ali. Haya, Mtume Muhammad anakufa, Ali ana miaka 28. Je, mtu wa miaka 28 aweza kuongoza? Eti watu wakae wachague kiongozi miaka 28? Watu wazima na akili zao. Lakini bila kufikiri watu wasema ni kweli hata. Kweli. Lakini fikra, ukikosa fikra basi utakwenda sivyo. Lakini anasema alfikru annahu min ahami alashya, fikra ndio kitu muhimu katika vitu. Fikra ukiambiwa sasa wewe utafikiri, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nimefanya hivi ili mfikiri, nimeelekeza hivi kusudi mpate kufikiri. Sasa watu kwa kutokufikiri ndio wanakwenda katika mambo hayo sio yale. Ndio nilikwenda kuta mdahalo Kenya. Kenya kuna sehemu moja inaitwa Shimoni. Tena nilikuwa napita tu, mdahalo si wangu, nilikuwa naukuta tu Shimoni. Nifika pale nikakaa mdahalo, naambia kuna mdahalo wa Shia na Masuni kule. Safari yangu nikaivunja, nikaenda nikakaa pale. Akasimama shekhe wa Shia akazungumza hadithi na wachia vizito viwili, kitabu na Ahlul Bait. Katoa hadithi, khalifa wa kwanza ni Ali, akazungumza hapa akamaliza. Lakini kumbe masharti ni kwamba akimaliza shekhe wa Shia, shekhe wa Suni amuulize maswali yule kwanza, maswali mawili, alafu naye asimame shekhe wa Suni aeleze naye. Nikanyosha kidole, shekhe, hadithi dhaifu zipo? Asema zipo. Hadithi sahihi zipo? Asema ndio zipo. Kigezo gani tukitumie ili tujue hadithi dhaifu na sahihi? Akasema hadithi inayokwenda sawa na Qur'ani ndiyo sahihi, inayokwenda nyume na Qur'ani ni dhaifu, si sahihi.
Sawa sawa, ndivyo asema, ndivyo. Namwambia hadithi inasema nawaachia vitu viwili, kitabu na suna zangu. Nawaachia vitu viwili, kitabu na Ahlul Bait. Sasa ipi irudi kwenye aya ipate usahihi? Akatunga, sikiliza, Mtume anasema nawaachia kitabu na suna zangu. Allah anasema in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkitatizana katika jambo lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa Mwenyezi Mungu ni kitabu, kwa Mtume ni suna. Hii isharudi kwenye aya hiyo. Sasa tuambie ni aya gani inayosema mkitatizana rudi kwenye kitabu na Ahlulbaiti ili ipate usahihi? Katulia. Kwa nini alitulia? Ile fikra ndio ikaja pale. Lakini kabla hajafikiri alisema, aliambiwa na akasema kwamba nawaachia Ahlulbait na lakini katika itikadi ya Shia ni kwamba hadithi kama haikwenda sawa na aya ni dhaifu. Ndio nilimuuliza vile akaingia vile nilimuuliza. Sasa namwambia hii inasema nawaachia kitabu na suna zangu. Mwenyezi Mungu anasema na mkitatizana rudini kwenye aya na Mtume. Kwenye aya ni Mwenyezi Mungu, kwa Mtume ni hadithi. Hii ishapata usahihi, imerudi kwenye aya hiyo. Sasa tuambie ni aya gani imesema mkitatizana rudi kwenye kitabu na Ahlulbaiti ili hiyo ipate usahihi. Pale akatulia kidogo. Na kwa nini alitulia? Ni kwamba fikra sasa ilikuja, kumbe si kweli. Sasa akasema, kwanza nyinyi hamjui lugha, kwanza nyinyi hamna nahau, kwanza nyinyi hamna elimu, hamna nini. Akasema, takumweza mwambia shekhe, umesema sahihi, ni kweli hatuna elimu, kwa sababu hatuna elimu ndio tunataka hiyo aya. Hiyo aya inayosema mkitatizana rudini kwenye kitabu na Ahlulbaiti. Hatuna elimu sisi, wewe mwenye elimu sema. Akatulia. Lakini alitulia kwa sababu ya nini? Kufikiri. Kabla hajafikiri alisema tu. Ndio akasema Sheikh Dr. Ibrahim kwamba alfikru annahu min ahammi al-ashya, fikra ndio kitu muhimu. Kama hautafikiri basi utajisemea tu, utasema tu, utafanya tu, utafanya. Na hii narudia kusema kwamba ndugu zangu Waislamu, vijana wengi waliteleza kwa sababu ya kutofikiri. Walichukulia malumbano, matusi ni sehemu katika elimu, lakini kumbe matusi, malumbano si sehemu katika elimu. Katika misingi ya elimu wanasema hivi, kila anayesema fulani hana elimu basi yeye ndiye hana, kwa sababu elimu inazuia kumwambia mwenzako huna elimu. Sasa ikiwa wamwambia mwenzako huna elimu, ni kwamba ndio yeye ndio hana, kwa sababu kama angekuwa nayo asingeweza kusema hivyo. Ndio elimu. Siku moja Abu Dhari alikuja bwana mmoja akamtukana sana, sio kwa gombea nini. Yule Abu Dhari amwambia yule kijana, bakisha nafasi ya suluhu, usitukane mpaka kwa suluhu hakuna. Maana utatukana mpaka sasa suluhu haifanyiki. Kwa hiyo bakisha nafasi ya suluhu. Nini? Allah anasema as-sulhu khair, suluhu ni bora. Lakini kwa kutofikiri mtu anachukulia kama kule kutukana ni sehemu katika elimu, lakini sio hivyo. Elimu kawaida yake inampiga vita kijana, kama unavyoona maji yanavyokula mlima. Yani ile maji yanavyokula mlima, yani maji yakija kama kuna mlima si unaula kidogo kidogo mpaka ukaanguka. Ndio elimu nayo.
Mtu mwenye elimu kila anavyosoma ndio anapungua, kila anavyosoma, kila anavyosoma, kwanza kila anavyosoma ndivyo anavyo, hataki ajulikane kama ana elimu. Ndio hilo. Sasa kufikiri jambo muhimu. Anasema Dr. Ibrahim, allati tumayizu al-insan anil hayawan, fikra ni kitu ambacho kinampambanua mwanadamu na mnyama. Fikra, yani mnyama yuko uchi lakini hajitambui. Sasa basi mwanadamu sasa akiwa uchi ndio ameshindwa kufikiri. Sababu ni kwamba fikra inamfanya mwanadamu na mnyama akapambanuka, akajulikana huyu ni mnyama, huyu ni mwanadamu. Mnyama hajui vibaya. Fikra inamfanya mwanadamu akajua hili ni baya, hili ni zuri, hili fanya hivi, lende hivi. Fikra inamfanya mwanadamu akapata nafasi kubwa katika maisha. Mwanadamu anafika nafasi ya juu katika kufikiri. Mwanadamu akishindwa kufikiri, yale aliyokusudia hayafiki, hafiki alikokusudia. Kila siku anabakia, kila siku anabakia. Kwa nini? Ni kwamba hafikiri. Shekhe mmoja katika mashekhe, wakati tunalingania suna, sasa yeye bado hajakuwa mtu wa suna, shekhe akaja, mimi natoa muhadhara, na alikuwa akitokea kama hivyo watu washangilia kwamba anakuja sasa, kuja wale makhurafi wenzake, anaambia nyinyi mawahabi nyinyi kila kitu mwataka aya, kila kitu aya. Sasa mimi nina nguo zangu mbili, moja ina mikojo, moja haina, lakini sijui yenye mikojo ni ipi, isiyo na mikojo ni ipi. Sasa nifanyeje? Wakati wa swala umefika, nifanyeje? Sitaki maneno, nataka aya. Lakini hakufikiri hilo jambo, labda akafundishwa au kafanyaje. Lakini Sheikh akaja anauliza swali mbele za watu, namwambia Mwenyezi Mungu anasema wa thiyabaka fatahir, nguo zako zitoharishe. Lakini kauli Imam Shafi inasema adhuhuri utaswali na hii, alasiri utaswali na hii. Nasema ni ihtiyat. Sasa ataka ajua nitasema kauli zile niwe mbona hamkufuata sunna. Mimi nikamwambia Mwenyezi Mungu asema wa thiyabaka fatahir, nguo zako zitoharishe. Ni Allah anasema hivyo, nguo zako zitoharishe. Kenda kaka kando kule akatulia tuli, alitulia sana. Lakini katulizwa nini? Fikra. Ilimjia fikra. Nikamwambia kijana kasome. Kasome. Akenda akaanza kusoma Kisauni. Akasoma Kisauni, akamaliza, akaenda Madina, akamaliza, amerudi shekhe. Lakini alikuwa hivyo mwanzo shekhe. Aliposhindwa kufikiri, alikuja na swali aona ngumu gumu kweli kweli, na kwamba halitajibika, ndio akili ndio sasa vipi hivi kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad salama, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekamilisha dini yenu, alafu hakuna aya itakayozungumza kutoharisha nguo. Kweli dini ikamilike alafu kuwa hakuna utahara wa nguo, itakuwa imekamilika vipi?
Lakini hakufikiri. Tunasema kwamba ukifikiri basi utafika mwisho. Pia anasema kwamba mwanadamu akifikiri inawezekana akafahamu ma huwa mufid au ghairi mufid, akajua kwamba hiki kina faida au hiki hakina faida, ma huwa halalun au haram, kujua kwamba hiki ni halali au ni haramu. Fikra. Hebu tuangalie fikra ikikosekana, watu wanavyofanya mambo ya ovyo ovyo. Fikra. Kuku na mwanadamu mwenye akili na mwanadamu akiwa hai, si ndivyo? Ile kuku akiwa hai na mwanadamu akiwa hai, bado mwanadamu ana akili, au sivyo? Sasa kuku akija akitaga pale, wewe umekaa hapa, akiondoka kwenda weka hiviza, wachukua lile zima, au sio wanavyofanya watu? Haya, kesho akija atataga tena, wanachukua lile zima, wachaviza. Kesho kutwa akija, siku ya ngapi? Yai moja, ajiuliza? Haulizi, kwa sababu hana akili. Sasa huyu kwenda kwa mganga kwamba akalete kuku. Mganga ambaye mgonjwa akalete kuku wa mili miwili, au sivyo? Na yule mgonjwa asema nitamleta, ukampate wapi kuku wa mili miwili? Kuku mwili ni mmoja, utakwenda mpata wapi? Alafu akija aletwa, bwana, haya huyu kuku wa mili miwili. Mganga naye ampokea bila kuuliza kwamba mbona mwili ni mmoja, haulizi, achukua. Alafu amchinja. Akimchinja kuku apatika, alafu akaa. Watu wote sasa waenda angalia kuku alikuelekeza miguu, eti kuku amekufa, aeleza ugonjwa kutoka huku, kuku akufa. Pana fikra hapo. Alipokuwa mzima mama yake amalizwa hajui. Sasa amekufa ajua kwamba ugonjwa watoka huku. Fikra. Ukikosa fikra, anta liyawm haythu anta afkarak wa satakunu ghadan haythu taakhudhu afkarak. Ukikosa fikra, leo utakuwa hivi kuifuata fikra yako, kesho utakuwa hivi kufuata fikra yako. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, au satakhtalifu ummati ala bid'i wa sab'ina firqa kulluhum fi nari illa wahid. Umati wangu utagawanyika mafungu hayo, ila moja lile ambalo wao mimi na maswahaba wangu tulivyo, basi watakuwa wao. Kuwa na maswahaba na mtume livyo nini? Ni aya na hadithi, au sivyo? Yawaje huyu afuata aya na hadithi, huyu afuata aya na hadithi, huyu akamwona mwenzake sivyo, sivyo, ahusie si mnafuata aya na hadithi, huyu afuata aya na hadithi, mbona sasa wanaambia mimi sivyo? Sivyo vipi? Na vijana kwa kosa fikra nao wakaona kweli ati huyu ana elimu kweli kweli, huyu ana elimu kutoka wapi? Kwa amekuja na Bukhari nyingine. Bukhari si ile ile, ana Muslim nyingine. Sasa elimu kweli kweli wapi? Lakini kweli ana elimu ya kutapanyisha watu. Watu wametapanyika, nguvu zimepungua, watu wakufika malengo, sababu ya kukosa kufikiri. Kukosa kufikiri hufiki kwenye malengo. Lakini Sheikh Dr. Ibrahim anasema fikra inakwenda masafa marefu bila ya kuchoka. Fikra haichoshi, ni wakati, kwa maana kwamba inahitajika kila wakati fikra, na fikra inakwenda masafa marefu.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hii fikra ndio anayoelekeza, ametumia kila njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuielekeza fikra mwanadamu. Mwanadamu Mwenyezi Mungu apiga mfano wa farasi. Farasi ambaye fikra zake kazipeleka mahali moja kwa moja, akalazimika farasi kufanya kazi tano kwa pamoja saa ile ile, mambo matano yote ameyafanya kwa muda ule ule, lakini fikra zimekwenda kwa bwana mkubwa. Fikra za farasi Mwenyezi Mungu anaeleza ufanisi ulipatikana kwa fikra ya farasi. Hakuipeleka peponi wala hakuipeleka motoni. Fikra ya farasi ilikwenda kwa bwana mkubwa aliye juu ya mgongo, kwamba huyu nikiacha kumtii huyu hatonipa maji, hatonipa chakula. Sasa farasi akafanya kazi tano ngumu zikaleta ufanisi. Mwenyezi Mungu sasa anatuambia sisi, angalieni farasi alivyopeleka fikra zake kwa bwana mkubwa aliye juu ya mgongo, akaleta ufanisi huu. Vipi? Wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naqa fawasatna bihi jamwa. Haya farasi aliyafanya kwa pamoja mambo matano. Anakwenda mbio huku anahema, anapigwa kwato zake zinatoa moto, zile kwato akipiga kwenye maji zinatoka moto, anatoa vumbi, akalingia kati kundi la maadui, akafanyaje? Lakini haya farasi hayafanyi kwamba ili apate pepo ati, ni kumridhisha huyu bwana mkubwa hapa juu, iko huku. Allah akaika wasema innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu tu ndiye asimtii Mungu wake. Angalia fikra za farasi zimeleta fanikio, zimeleta ushindi. Maswahaba wamepigana wakashinda kwa fikra za farasi, zimekwenda kwa bwana mkubwa. Sio kwamba farasi hajui pepo, farasi hajui moto, farasi hajui chochote, lakini kuna bwana mkubwa huyu, nikiacha kumtii bwana mkubwa hatonipa chakula, hatonipa maji. Ili nipate maji, nipate chakula, shati nimtii bwana mkubwa. Fikra zake zilikwenda huko, akafanya kazi yenye ufanisi. Nchi ya Maka, ndugu zangu Waislamu, ni ina mawe, sehemu kubwa sana ni mawe, sio mawe moja moja, ni mwamba kabisa, kama hapa na huko mwamba. Kwa farasi akaenda mbio, anagonga ule mwamba, mnatoka moto kwa mbio. Falmuriyati qadha, wenye kupiga kwato zao hali ya kuwasha moto. Falmughirati subha, ni wenye kuwashambulia maadui wakati wa asubuhi. Fawasatna bihi jamwa, wakalingia kati kundi la maadui. Haya yote farasi anafanya pamoja, mambo matano mazito yote, lakini si kwa ajili kwamba ataka pepo au ataka moto. Yuko bwana mkubwa, yuko juu, akimuudhi hatoweza kupata maji na kupata chakula. Sasa fikra za farasi zilivyokwenda kwa bwana mkubwa juu, maswahaba walipata ushindi, wakashinda. Allah anatoa mfano huo. Sisi kwa sababu ya kuto fikra zetu kuzipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatufiki, twachelewa siku zote, twafanya mambo ya maajabu, mambo ya kutisha. Lakini naamini kabisa kwamba fikra yako ukiipeleka mbali, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndio rafiki. Allah akaweka wazi kwamba haya farasi kayafanya kumtii bwana mkubwa. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu tu ndiye mwenye kumkanusha Mola wake. Lakini fikra inatakiwa iende wapi kwa mwanadamu? Iende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikra yake iende kwa Allah, ndio anamwambia, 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 anamwambia. Yaani mwanadamu kaambiwa ni Mwenyezi Mungu kitu cha maajabu ambacho akifikirie nini, kwamba kaumbwa na udongo.
Khalaqa al-insana min salsali kalfakhar. Mwenyezi Mungu amuumba mwanadamu na udongo mkavu kama kijungu, ndio alivyomuumba. Sasa hebu kaa ufikiri, ile fikira yako sasa ilete kwamba kwenye udongo kukapatikana mshipa wa damu, kukapatikana mshipa wa maji, mshipa wa chakula, mshipa wa nini, alafu kana utumbo mkubwa, kwa na ini, kwa na wengu, kwa na kitu gani ndani kwenye udongo. Hapa fikiri sasa. Je, mwenye kufanya hivi ana haki ya kupingwa? Lazima afuatwe. Lakini je, uweze kumfuata na nini? Allah subhanahu wa ta'ala akakumba vizuri. Vizuri vipi? Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba katika umbile zuri. Umbile zuri la kufanyaje? Kumjalia kwamba aona, asikia, alafu afikiri. Walaqad makanahum fima imakanakum wajanna lahum sam'a wa absara wa afida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in idh kanu yahduna bi ayati llah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Mwenyezi Mungu anasema waliopita nyuma yenu tuliwamakinisha kiasi ambacho nyinyi hatukuwamakinisha hivyo. Waliopita nyuma walikuwa na nguvu, walikuwa jeuri, walikuwa wana mali. Waliopita huko nyuma walikuwa jeuri, walikuwa na nguvu, walikuwa na mali, mali ambazo sisi hatuna mali hizo. Mali ambayo ilimfanya Firauna ajenge mnara Misri mpaka mbinguni, ili ndiye akamuulize Mungu wa Musa, ni kweli ulimtuma Musa? Ni mali nyingi. Nguvu, kulikuwa na watu wana nguvu. Mwenyezi Mungu anasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ambao hatujaumba mfano wake kwenye miji. Nguvu. Alafu waliumba watu jeuri. Qaumu Saleh walimwambia mtume wao Saleh, tutakuamini lakini kwa masharti haya. Naam. Waliona lile jiwe pale, lile lizae ngamia. Ngamia akizaliwa tusalimie sisi hapa. Alafu amfuate kila mmoja asubuhi, amuite kwa jina. Yule mtu atoke aweke vyombo chini ya ngamia, ngamia ajikamue mwenyewe, mji mzima ujae maziwa, tutakuamini. Mwenyezi Mungu amwambia Saleh, tulia. Akajiwe likatoka ngamia pale, kazaliwa huu, akatoka ngamia, salamu alaikum. Watu wakaitikia wa alaikum salam. Si twaweza ona ndizi tu Malindi njia panda wazikimbia. Ndizi za Malindi zimekuwa njia panda, ni mganga muongo. Lakini usipite kwa huko, ndizi za Malindi ni kipande cha mua hiki. Wajua huu ni mua umekatwa katwa, mganga akauweka hapa, wewe ukimbia. Si jeuri, tuigiza tu. Lakini masharti Mwenyezi Mungu anasema faqala lahum rasulullah naqata Allahi wasuqiyaha, akawaambia mtume Mwenyezi Mungu kwamba muogopeni ngamia wa Mwenyezi Mungu na kinywa chake. Yaani na maana kwamba huyo ngamia siku akinywa maji huko mtoni, nyinyi msende, mwacheni tu. Siku ya nyinyi yeye na nyinyi, siku ya pili mtakwenda nyinyi, hatakwenda. Ngamia akafanya hivyo hivyo kweli. Akija pia asalamu alaikum fulani bwana, toka bwana, nimekuja. Mtu atoa ndoo zake aweka, si twaweza? Basi walifanya hivyo, jeuri. Lakini wanasema Mwenyezi Mungu fakadhabuhu faqarwa, wakamchinja ngamia. Yule ngamia ambaye alisalimia watu, ngamia aita watu majumbani kwa majina yao, walimchinja wakamla.
Sasa Allah anasema walakad makanahum fima imakanakum, hakika tuliwamakinisha waliopita kiasi ambacho nyinyi hamko hivyo. Lakini sasa tofauti ambayo hamkuachana ni ipi? Waja'alna lahum sam'a wa busara wa afida, tukajalia wana macho, wana masikio, wana akili. Nini maana kuwa na akili? Ni kwamba kutafakari. Kutafakari. Ukiona sasa kile alafu unatafakari, ukiona hiki unatafakari. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaambia naqat Allah, si ndio? Unasemaje watu wa lugha? Ni mafulu bi bi fi'li mahdhufi taqdiruhu ihdharu naqat Allah, muogopeni ngamia ya Mwenyezi Mungu. Waliambia muogopeni, lakini hapana, wakamchinja wakamla. Lakini Allah anasema uwezo wa mali nyinyi hamuwawezi, nguvu hamuwawezi, jeuri hamuwawezi. Ambako mwapatana ni kwenye fikra. Waliangamizwa kwa sababu gani? Fama aghna anhum samuhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in, macho yao, masikio yao, akili zao hazikuwasaidia kitu. Nini? Hawakutumia fikra. Na sisi nasi kama hatutumia fikra, tutakuja kusifiana tu, hapana, hatufiki. Alafu mchawi ajuliwa ni mtu asiyekuwa mchawi. Na mchawi, kama mtu ni mchawi, je, asiyekuwa mchawi atamjua huyu ni mchawi? Si mpaka mchawi mwenziwe eh? Je, asiye na elimu amjua mtu mwenye elimu? Ona vijana wote fulani bwana ana elimu kweli kweli, kakwambia nani? Kaufikiri, kakwambia nani? Na elimu ipi? Elimu ipi? Lakini kutofikiri kwa kama ana elimu kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, elimu ya kizungu hii ya kizungu hii haina limit. Anayekwenda soma kwa akija na digrii 6 6. Lakini elimu ya dini na limit ya msahafu na Bukhari na Muslim haipiti hapo. Sasa atapata wapi elimu nyingi? Msahafu juz 30, alhakum wa takathuru ni moja hiyo hiyo, mpaka ina elimu nyingi. Elimu kubwa ipi? Lazima tukae tufikiri jamani. Fikra, atafakuru saa khairun min ibadati sana. Kufikiri kwa saa moja ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima ambayo haina fikra. Saa moja. Kwa hiyo vijana, nasema kwamba kikubwa ni sisi wenyewe binafsi kusoma. Soma, utafikia mahali utasoma, lakini kushindwa kusoma na kusifu, hapana. Na tabia ya sifa, yule asifiwaye ampeleka mbali kweli kweli. Firauna alipodai ni Mungu, yule mke wa Firauna alikuwa ni Muislamu. Firauna alipodai ni Mungu, yule mke wa Firauna akashukuru sana, kafurahi kweli kweli kwamba kafika mahali pazuri. Sasa Firauna lilikosa fikra, kila akitaka kumwingilia yule mke, mke amwambia Mungu hazai, Mungu hazai, utazaa utaambiwa si Mungu. Firauna bwana likaumia miaka mingi, laumia Firauna kwa sababu kutokutumia fikra. Firauna ataka hale ambaye ni mke kajifiche chooni, ala chooni, ikawa ala chooni, maana Mungu hali. Sasa Firauni kapata tabu, likaenda kwa tende kaenda chooni huko, ala chooni siri siri. Sasa tabu yote ya nini? Lakini alikosa nini? Fikra.
Akazidiwa akili ni mwanamke. Mwanamke akatumia fikra. Sasa mwisho mwanamke asemaje? Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min qawmi salihin min qawmi dhalimin. Sasa Firauna amekaa na yule mwanamke hakupata mtoto, maskini kafa hana mtoto. Kila akitaka kumwingilia mke amba Mungu azai, utazaa Firauna utakosa uungu. Lakini tabu yote imempata kwa sababu gani? Fikra. Ukikosa fikra utabeba jambo zito kubwa bila kufikiri. Nasema fikra yatakhatta zaman, fikra inakanyaga zama. Ile fikra kila zama ijayo inaikanyaga fikra. Mfano, kila zama inayokuja, si digitali, si analogy na nini, si ndivyo? Zile alfabeti zile za kwenye shule kule za zidi, yeah? Zile zile hazizidi. Kwa ni fikra iliyogunduliwa, fikra hiyo ni mtu wa zamani sana. Kwa hiyo takhata zamani, inakanyaga zama, kile ijayo zama ni hizo hizo, ABCD ni hizo hizo, ABC ni hizo hizo, hazibadiliki. Kila zama ijayo na hivyo. Ukija huku nako ni hivyo, alifu B T C ni hivyo hivyo, B T C ni hivyo hivyo, haibadiliki. Sasa fikra ni kitu ambacho mwanadamu kaumbwa nacho. Kwa vile kaumbwa nacho, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, nimefanya hivi ili ufikiri, si ukae tu hivi hivi. Hapana, fikra ya kufikia mahali kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akatoa mfano wa nyuki. Nyuki akamwambia ale kila tunda, kisha akimaliza kwenye tumbo lake sasa atoa kinywaji ambacho ni dawa kwa watu. Nimefanya hivyo ili mfikiri. Kwa nini? Wewe wala pera na nyuki atakula pera lile lile, wala hindi wala chungwa wala ndizi na nini, nyuki ala vile vile. Mbona hutoki asali? Nyuki akala vile vile akatoka asali. Allah anasema mpate kufikiri, mpate kufikiri. Na ukifikiri utafika mahali utamjua Allah tu bila wasiwasi, utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukienda kufikiri utabeba mzigo mzito maskini bila kufikiri. Qabil bin Adam, Habil bin Adam, baba mmoja mama mmoja. Nabii Adam alijaliwa ni Mwenyezi Mungu kuzaa pacha, mke na mume, mke na mume. Sasa mke huku mke na mume, huku mke na mume. Mke wa huku aolewe ni mume wa huku, mume wa huku amoe mke wa huku. Ilikuwa hivyo. Kabili akazaliwa na ndugu yake tumbo moja ambaye ni pacha. Habil akazaliwa na ndugu yake tumbo moja ni pacha. Sasa Kabil amuoe ndugu yake Habil, Habil amuoe ndugu yake Kabil. Kabili akasema hapana, mimi sikubali bwana, wangu bwana mzuri bwana. Kila vilivyofanywa alivyo hakukanyika. Akenda mpaka akamuua ndugu yake. Hakufikiri wala hajaona kuua, hajaona kuzika, hajaona chochote. Ndio ulimwengu waanza sasa. Hakukaa akafikiri, je, nikesha muua nitafanyaje? Hakufikiri. Ashamuua sasa, kabidi ambebe mgongoni sasa, tembea naye, zunguka naye, kangaika naye mpaka aoza anuka. Akaja kunguru wakaja wakapigana mbele yake, wakapigana, mmoja akamuua mwenzake, akachimba akachimba, akafukia, naye akaona maskini, lau ungejua vile nisingekuwa kwenye adhabu ya muda mrefu. Lakini kakaa kwenye adhabu ya mrefu kwa kutofanyaje? Kutokufikiri kwamba nikiua itakuwaje.
Nasema mshairi, Qabilu laulahunna lam yaktul akha wala ridhan bidhuli wala isyan. Qabil lau si mwanamke asingeliweza kumuua ndugu yake, lakini ndugu yake kamuua baba moja mmoja, kutofikiri kwamba hili ni kosa au nifanyaje, hakuona hivyo. Lakini wakati sasa akishamuua, sasa fikira zikaja, kumfanya kosa, mbona hakumwacha akaleo mafisi? Ni kwamba majuto, fikira ilimjia kwamba ndugu yangu akabeba, akambeba mgongoni, atembea naye, lakini ni kukosa kufikiri. Fikira ikija, ukikosa fikira utafanya, ukishindwa kufikiri sasa, ukisha kufikiri unageuza. Ashabul Kahf wamekaa pangoni miaka 309. Walipoamka waulizwa, kam labistum, mmekaa miaka mingapi hapa? Bila kufikiri wasema yauma, mmekaa siku moja. Baada ya kufikiri au baadha yaum, baada ya kufikiri sasa. Lakini kabla ya kufikiri alijibu yauma. Alipokaa kafikiri, maana aliangalia jua, maana waliingia pale jua la zama, wanafufuliwa jua la zama. Lakini akasema yauma, baada ya kuona jua la zama, au baadha yaum. Ni baada ya kufikiri. Kabla ya kufikiri utafanya au utasema, ukifikiri utabadilika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa kufikiri, yani fikra inaondoa maendeleo. Fikra ikikosekana, fikra maendeleo yanaanguka. Sasa fikra ndio inaanguka. Ngerengere anayekujua nani katika nyinyi? Ngerengere. Ukujua Ngerengere? Ngerengere ni Morogoro, lakini unateremka pale paitwaje pale Ubena. Kama unakwenda Morogoro unateremka Ubena. Ukiteremka ingia ndani kushoto, kuna kambi kubwa ya wanajeshi. Ukivuka mbele ndio unaingia kwenye kitongoji cha wananchi, cha watu wa raia. Pana msikiti mkubwa mzuri ulijengwa ni mzungu wakati huo, alikuwa kuna shamba la mkonge. Sasa huko Ngerengere nilikwenda pale, nilikuwa napita njia, nikaomba nafasi, nikazungumza kama hivi. Pana bwana mmoja pale tajiri akaniambia, bwana, twakuomba ukae hapa kiasi cha miezi mitatu hivi. Nikakaa pale kwa muda wa miezi mitatu, nikafanya fanya dawa, lakini alfajiri na baada ya magharibi, alfajiri baada ya magharibi. Nje kama hivi, pana bwana mmoja na kijiduka anauza spare za baskeli, za pikipiki, pana mafundi pikipiki. Sasa siku ile nafika asubuhi pale umeme hakuna, mwadhini hakuadhiniwa kwa sauti, darasa hapakuweko. Adhuhuri, alasiri, magharibi. Twatoka pale msikiti magharibi, twafika pale pole bwana pale aniambia, ustadhi, vipi leo bwana darasa hatukusikia tokea asubuhi. Umeme. Kwani ni shilingi ngapi? Luku ya shilingi ngapi? Kama si bwana njoo mwatia luku shilingi ngapi? Asema twatia luku shilingi 200, siku nyingine 2000, siku nyingine 5000, siku nyingine 10,000. Yule bwana akafuta draw akatoa 40,000 akampa yule kijana, basi tukatie luku 40,000 ili darasa tusilikose, darasa muhimu. Sasa nakwenda yule bwana asikitika sana, bwana namba nini? Nasema ni Mkristo yule bwana, si mmenielewa eh? Leo katie tebweme Mkristo, darasa zinazotolewa pale zinampa fikra. Waislamu waswali pale, lakini fikra kukiwa na umeme, ukisema umeme potelea mbali. Lakini Mkristo aona darasa hizi pale mwalimu sasa katia umeme 40,000. Haya, twende Lushoto.
Lushoto, ukienda pale Lushoto stendi iko hivi, mkono wa shoto unakwenda mbele polisi, nyuma hivi pana msikiti wa Swahili pale, msikiti mkubwa, pana shule, pana hospitali, pana madrasa. Zile koki zile za kutilia maji nilihesabu kama 23 hivi. Sasa pale watu wangoja kutia udhu, koki ni tatu, zile nyingine zile watu wapanga foleni. Nawaambia mbona koki nyingine zile mbovu? Wasema sio mbovu, ehe, bili inakuja kubwa ya maji. Achoka, anayelipa hachoki, anayelipa ni Mungu, hachoki kwa bili kubwa, wachoka Waislamu. Wale Waislamu ambao wanahitaji thawabu ndio wanaochoka, sema bili inakuja kubwa. Je, kwani bili ikija kubwa Mungu halipi? Fikra hiyo ikosekana. Sasa unajua bwana, ndio, lakini anayelipa thawabu nani? Amechoka. Bili ikija kubwa, Mwenyezi Mungu asema mimi silipi bili kubwa, alipi thawabu. Lakini kukosa fikra, watu wanaofanya jambo la maana kweli kweli. Tena mtu ajisifu kafanya jambo la maana kwamba koki zimefungwa zote, watu wapanga kwenye foleni kwenye koki tatu kutia maji, bili kubwa. Fikra. Moa kujua Moa hii ya huko ndio kwetu. Kuna msikiti mkubwa mzuri umejengwa ni Abu Dhaifa. Kuna mishumaa ile iko sita, pana mmoja tu, ile tano yote imezimwa. Nini yasema bili ya umeme yaja kubwa? Waislamu. Sasa kama watu wangekuwa na fikra kwamba bili ikiwa kubwa, wale wanaotoa bili ile sio pata thawabu kwa Allah. Je, wasipotoa hawapati. Sasa nini fikra haikutumika? Lakini inaonekana alifanya vile eti ni mtu wa maana kweli kweli, kumbe sivyo, ni fikra potofu. Mwenyezi Mungu hachoki, Mwenyezi Mungu hachoki kulipa thawabu. Twachoka sisi walipwaji wa thawabu, lakini kwa kukosa fikra. Kukosa fikra. Kwa ndugu zangu Waislamu, fikra ni mada pana, mada ndefu. Alfikru quwwatun fa'ala walaha kullu quwwatin haila. Fikra ni kitenda kazi kikubwa. Kukosekana fikra, kila kitu cha pomoka, kila kitu. Kosa fikra, kila kitu cha rudi. Lakini fikra ikifanyika, kuna vijana wallahi, kuna vijana mwaka wa mwisho achukua digirii, mwaka wa mwisho achukua digirii, aambiwa haina maana hiyo bwana, itakusaidia nini bwana hiyo? Atoka akija mtaani huko siku mbili tatu asoma ni baramika hajawira, basi hiyo imekwisha, kaacha digirii. Sasa Waislamu sasa tumeambiwa, Waislamu nchi yenu hiyo, Tanzania nchi yenu hiyo, waziri mkuu nani? Na sote ni anakum ainakum. Atakiwa katibu mkuu nani? Spika bunge atakuwa nani? Lakini vijana chuo kikuu watu wametolewa chuo kikuu, kisa haina maana. Nani kasema haina maana? Lakini kosa fikra. Yaani sisi wote hatuona hatuna maana. Kamaliza chuo kikuu, kamaliza kama hivyo sasa peke yake wallahi afunga msipika kwenye mkorosho hapo, akaswali akaadhini peke yake, akaswali akamaliza, akatoa mawaidha, ana kitabu asoma. Da'watu salafia, asomesha watu salafia, wala hakuna mtu. Lakini nini? Fikra. Alfikratu quwwatun fa'ala walaha dunaha kullu quwwatin ha'ila. Fikra ni jambo muhimu sana. Bila fikra kila kitu cha pomoka, kitu cha pomoka. Na mtaona Mtaona watu walivyopomoka, mtaona watu wamepomoka sana sana kwa kukosa nini? Fikra. Tukifuata fuata utafika kesho, muda utasonga sana. Inshallah tutakuja siku nyingine kuja kuzungumzia fikra upande wa pili. Upande wa pili, fikra ilivyokosekana, watu walivyofikia hatua mbaya, hatua si nzuri kwa sababu ya kukosa fikra. Lakini ukiwa na fikra utakuwa na msimamo. Ukikosa fikra basi msimamo itakuwa hauna. Lakini msimamo hauji mpaka uwe na fikra, na fikra ndio itakufanya uwe na msimamo wa kuona kwamba hili ndilo sahihi, hili silo sahihi. Lipi litakuja sahihi nje ya msaafu, lipi litakuja sahihi ndani ya msaafu? Si kweli. Kwa hiyo hapa naishia inshallah. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na kwa utulivu. Allah akipenda, siku zijazo nitakuja tena kuja kuzungumzia fikra kwa upande wa pili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.